Ziara iliyoanza kipande cha tano cha reli ya kisasa ya mwendo kasi yani SGR cha Isaka Mwanza, wabunge wa kamati ya miundombinu walishuhudia namna kasi ya ujenzi wa reli hiyo iliyofikia asilimia 54 yenye fursa nyingi ikikamilika kwa kukuza uchumi wa nchi.
Wameshakamilisha imani madaraja pamoja na maeneo ya vivuko. Hii ni hatua kubwa sana ya maendeleo ya mradi huu. Tulivyokuja mwaka juzi tulikuta ndo wameanza asilimia chache kama asilimia 5. Kile leo tunavyoambiwa wako zaidi ya asilimia 80. Tunaona ni kazi nzuri sana inayofanyika.
Tunaendelea kuisisitiza na kuielekeza serikali kwamba iendelee kufanya jitihada tena za zaidi ili kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na wananchi waweze kunufaika na mradi huu, kwa sababu sisi sote tunajua faida kubwa ambazo zitapatikana kutokana na huu mradi kukamilika. Wananchi watasafirisha mizigo.
Wakitokea Malampaka kwa usafiri wa Kiberenge, elimu ilitolewa na mkurugenzi mtendaji wa TRC kuhusu miundombinu hiyo, ambapo wajumbe wanasema sasa kazi ni wananchi kuitunza reli hiyo kutokana na kazi iliyofanywa.
Kwa sababu tunavyoendelea na shughuli za kilimo katika karibu na reli, ni kwamba baada ya miaka fulani michanga itajaa, kwa hiyo ile reli sasa itakuwa haina kazi tena, au mvua inaweza ikaja nyingi ikabeba ule mchanga, reli ikabomoka na madaraja. Kwa hiyo kazi iliyofanyika ni kubwa, tuitunze sana.
Na mchango wangu tutakapokwenda kufanya majadiliano ya mwisho utakuwa positive, utakuwa kuencourage, itakuwa kuwaomba wenzangu nao waunge mkono ili hili jambo tuhakikisha kwamba linapita hatua yake na kamati yake.
Masanja Kadogosa ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli nchini TRC, anaeleza namna ujenzi unavyoendelea SGR route namba 5 Isaka Mwanza.
Havipati athari ya mvua, ili kwamba kuja mpaka mwezi wa 9, wa 10, wa 11 tu tumeshamaliza. Niwakia sehemu zingine ambazo wanaweza kazijenga regardless kama mvua zinanyesha. Kwa mfano station inaweza kaendelea kujengwa hata kama mvua zinanyesha. Kwa hiyo ndio plan yetu tulionayo, kwa sababu imebakia kama asilimia 15, 16, 15. Kwa zile asilimia 15, 16 tutakapoanza na kuangalia tuta lote almost imeshaunganishwa, ni sehemu chache tu ambazo zimebakia. Kwa hiyo we are very positive kwamba ujenzi wa kipande hiki ambao ndio Mheshimiwa Rais alianza nacho utamalizika mapema zaidi kuliko hata vipande vile ambavyo vilitangulia.
Mradi huo unaogharimu zaidi ya shilingi trilioni 3 utakamilika kabla ya uchaguzi mkuu, ambapo kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation ndio wajenzi wa kipande cha tano cha Isaka Mwanza.